Ya kwanza ni ya Okiya Omtatah. Eh? Mimi, wewe sikia tu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunaangalia mtu ambaye ataweza kutoa Ruto kwa kiti, hatujaona. Na tulikuwa tunataka tuone, kwa sababu hii ni nafasi ya watu kutoka Western, mtu mmoja ajitokeze kule, kwa sababu kina Mudavadi tumeongojea sana watu waoni. Sasa tulikuwa tunatarajia kuona mtu ambaye ataweza kujitokeza. Kwa hivyo ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengine wanaongeleanga tu kwa kichaka, lakini Okiya Omtatah amekuja hunyo kwa unyo. Amekuja kusema kwamba anataka kutoa Ruto kwa kiti. Na nataka niambie kwamba Okiya Omtatah ukiangalia yeye vizuri kabisa, amekuwa mtetezi ya Wakenya wote. Wakati alikuwa anasikia kitu ambayo inataka kufinya Wakenya, kinataka kuleta na serikali, alikuwa anakimbia kotini kwenda kupinga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ataweza kubadilisha maisha ya Wakenya wote. So mimi kitu ambacho ni ushauri ambaye ningepea makabila zingine, watu wa Nyanza, zaidi watu wa Nyanza. Eh? Sasa kwa sababu hamuna mtu yeyote ambao mnaweza kuleta kwa uwanja. Eh? Hamuna mtu yeyote ambao mnaweza kuleta kwa uwanja tumuone. Sisi tunaleta Okiya Omtatah. Swali ya nini bwana sasa? Tunaanza saa hii bwana.
Bwana memba, tafadhali ikiwezekana withdraw hiyo maneno. Nyanza bado tuko wazima.
Mko na nani?
Tuko sawa.
Ni nani mko naye?
Drop hiyo maneno.
Leta mtu mwenye mko naye. So, mbunge mwenzangu amekuja kushuhudia kwamba Nyanza hawana mtu yoyote. Mbunge mwenzangu amekuja kushuhudia kwamba kukuja kuongezea hiyo point ya kwamba Nyanza yenyewe hawana mtu yoyote, na kweli hawana. Bwana, nakushukuru sana bwana mbunge mwenzangu kuona mbele. Sisi tunaleta Okiya Omtatah. Okiya Omtatah anakuja. Na huyu atakuwa mtu ambaye atatoa Ruto kwa kiti, hakuna mtu mwingine. Mimi naomba watu wa Nyanza mkuje nyuma yetu. Mkuje nyuma ya Western. Tumekuwa tunatembea moja kwa moja hivi. Tumekuwa tunatembea kama mapacha. Dakika moja aje bwana. Ndio nimeanza sasa hivi bwana, hata mada hivi siongea bwana. Ai, wewe bwana. Mimi nataka kusema ya kwamba tulikuwa tunataka tu mtu ambaye atakuja ajitokeze hadharani. Na mmesikia Okiya Omtatah akisema kwamba yeye ana uwezo wa kutoa Ruto kwa kiti. Mimi naomba Wakenya wote, watu wa Mount Kenya, kwa sababu mlichagua Ruto mkaweka pale, amekuja ameugeuka. Kujeni nyuma ya Okiya Omtatah. Watu wa Nyanza, kujeni nyuma ya Okiya Omtatah. Tutumikie yeye ndiye atoe Ruto kwa kiti. Wacha niende kwa mada ya pili kwa sababu speaker ananiharakisha hapa. Ile ya kusema kwamba Ruto anaweza kupata kura bila Wakikuyu. Mimi naweza kusema ya kwamba Ruto hawezi kupata kura, hawezi kuingia pale bila Wakikuyu. Kwa sababu hawa Wakikuyu ndio walimweka. Watu wa Mount Kenya ndio waliweka Ruto pale. Mkumbuke hivyo. Na mkumbuke enzi za Moi zenye mnasema Moi alikuwa dikteta. Moi alikuwa anaendea kifua. Moi yeye watu wako mlikuwa mnapiga tu kura, mpiga tu kura, lakini Moi yeye alikuwa anaendanga tu. Moi alikuwa anaendanga tu. Sasa enzi za Moi zilipita na wakati. Lakini saa hii Wakikuyu ndio Wakikuyu na uji unaacha bwana. Uji unaacha huko.
A point of correction. I want to correct honorable member here who is saying that Ruto cannot be elected again without kura ya Wakikuyu. Mimi nataka nani huyo? Wacha bwana. Mimi nataka niseme hivi. Nataka nitoe kwa akili ya Wakenya ambao wamebelieve ya kwamba ni Wakikuyu ndio wanaweza weka watu kwa kiti. Na hiyo nataka idhihirike 2027 ya kwamba 2007 tuliweza kupigia Raila kura bila Wakikuyu na Raila alishinda. Ya kwamba Wakikuyu hawaweki watu kwa viti, ni kura ya Wakenya ndio inaweka watu kwa viti. Na 2027 Ruto atapita bila kura ya hao Wakikuyu, na usidanganywe.
Okay, mimi ningesema hivi. Mbunge mwenzangu amesema hivyo, mmesikia vile amesema. Lakini mkumbuka kuna mahali hii Kenya mahali inaitwa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kura zinatoka huko mpaka hata haziishi. Ziko side gani? Tharaka Nithi ni wapi? Eh?
Namba 2.
Kwa hivyo wao walitumia hiyo advantage kuweka Ruto kwa kiti. Na wale ndio wanaweza kufanya Ruto asiingie kwa kiti. Na mimi naambia for free. Nataka niwaambie leo, mtu ambaye atasimama aunge mkono na watu wa Mount Kenya na aunge na mkono na watu wa huko kwetu. Eh? Huko kwetu mnajua. Alafu waunge mkono na watu wa kutoka kwa kina Kalonzo. Huyo mtu ameenda asubuhi na mapema. Unasikia?